Alichokisema mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick kimeendelea kuibua mijadala mingi kuhusiana na sakata la Feisal Salum kutimkia katika klabu ya soka ya Azam FC. Katika moja ya vitu alivyovisema, amesema kama hakuna just cause reaction, mchezaji anaweza kuondoka kwa njia ya uhamisho tu na masharti ya uhamisho kwenye kipengele cha 18 cha mkataba wa Fei Toto. Lakini pia kuna tofauti kati ya kuvunja mkataba na kununua mkataba. Kuvunja mkataba ni lazima sababu zilizoainishwa na FIFA ziwepo. Kununua mkataba ni kulipa hela ya release clause. Je, Fei Toto anaweza kununua mkataba wake na kuondoka? Jibu ni ndio. Sheria ya FIFA inaruhusu mchezaji kununua mkataba wake kwa kuzingatia release clause na kipengele hicho kipo wazi kwenye mkataba wa Fei Toto kipengele cha 18 na gharama yake iko wazi. Kilichofanyika ni uhuni tu. Fei ni mchezaji halali wa Yanga. Akatoa NB kwamba anaomba wanayanga wawe na focus katika mchezo unaokuja dhidi ya Azam FC. Huyo ni wakili Simon Patrick. Ukitizama katika mijadala mingi ambayo inatolewa katika social media, watu wengi wanaelezea termination of contract, lakini pia watu wengi wanatumia hizi terms ama kuelezea vitu ambavyo wana confuse ama wanazitumia hizi terms interchangeably. Ukitizama kuna concept ya breach of contract, alafu kuna concept ya termination of contract, lakini pia kuna concept ya release clause. Hivi ni vitu vitatu ambavyo watu wanavitumia interchangeably bila wao kuelewa. Ukianzia breach of contract, breach of contract ni inatokea pale ambapo upande mmoja wa mkataba unakuwa umevunja masharti ambayo walikuwa wamekubaliana pande zote mbili. Kwa hiyo hapo mkataba unaweza kuvunjwa. Termination of contract ni makubaliano ya pande mbili kuweza kuvunja mkataba, yani wana terminate ule mkataba kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinaweza kutokea. Release clause ni pale ambapo yani mchezaji ama upande mmoja wa mkataba unaweza ukanunua thamani ya ule mkataba. Ndio kilichotokea hata kwa Neymar wakati anatoka FC Barcelona kwenda Paris Saint-Germain. PSG wakukaa mezani na Barcelona kudiscuss swala la uhamisho na walitoa tu kiasi cha fedha ambayo ilikuwa ni thamani ya mkataba wa Neymar akiwa Barcelona na wakamchukua Neymar kuelekea Paris Saint-Germain. Sasa watu wengi hawaelewi hapa kinachozungumzwa kwa Fei Toto. Watu wengi wanadhani kwamba Young Africans wamevunja mkataba na Feisal. Hapana, au Feisal amevunja mkataba na Young Africans. Wanaangalia vipengele ambavyo vingemruhusu Feisal kuwa mchezaji huru na ndivyo ambavyo wanajaribu kuvitumia ili aweze kutimkia katika klabu ya soka ya Azam FC. Kwa hivyo option ni hiyo, kama wamelipa release clause, basi hakuna shaka Feisal anaweza kuitumikia Azam. Niachie comment hapo chini, unazungumziaje sakata hili la Feisal kutimkia Azam?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,